Hatujaenda kwenye uchaguzi, ndio tunaanza, lakini wako wengine wanasema wenyewe hawashiriki uchaguzi. Sio kazi yangu kuwataka washiriki uchaguzi kwa sababu ni haki ya kikatiba, lakini msingi na jambo la maana hapa ni je, mawazo hayo yao yanatekelezeka kwa kipindi hiki? Na kama yanatekelezeka, je, yana gharama gani in terms ya muda, lakini yana gharama gani in terms of kuwashirikisha wananchi ili kuwapatia haki ya kuwashirikisha? Kwa sababu jambo la linalogusa katiba haliwezi likawa la ajenda ya kikundi cha watu, haliwezi likawa la ajenda ya CCM peke yake, haliwezi likawa ajenda ya chama fulani peke yake, haliwezi likawa ajenda ya kikundi cha watu fulani. Lazima liwe ajenda ya Watanzania wote. Katiba yetu inasema uchaguzi ni mwezi Oktoba. Je, katika kipindi hiki tunaweza tukayafanya hayo yote ya kushirikisha wananchi wote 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 wote? Kwa sababu process zile za katiba mpya tu ile wakati ule tulichukua almost mwaka mzima. Ni dhahiri mtu anapodai kitu ambacho hakiwezekani, unajiuliza dhamira yake nini? Kwa hiyo niseme tu uchaguzi chini ya falsafa ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya maridhiano, maelewano na wenzetu wengine ambao ni wadau katika mchakato wa hii wa kisiasa, ni vizuri wakatafakari hekima hii, busara hii na falsafa hii ili tuweze kuitendea haki nchi yetu, kwa sababu mwisho wa siku maslahi yanayoangaliwa hapa ni ya Watanzania kwa ujumla wao, sio ya kikundi cha watu.